Waandishi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba niwashukuruni na nyinyi kwa kuweza kuitikia wito wetu baada ya kupata taarifa muda mfupi sana. Nadhani mmesikia kwamba leo mapema asubuhi, wakati naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Nassor Ahmed Mazrui alipokuwa anakuja ofisini, alivamiwa na kutekwa katika maeneo ya Saateni, na ametekwa na vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wamemchukua Nassor wakampeleka kusikojulikana, lakini muda mfupi polisi nao wakafika bila kuitwa na mtu wowote, walifika na wao wakachukua vifaa vyote ambavyo vilikuwemo katika gari ya Nassor. Mimi naamini kwamba vikosi vimefuata amri waliopewa na mamlaka ya nchi. Hili halikubaliki. Hili halikubaliki. Hili halikubaliki. Tunamtaka mamlaka wamwachie Nassor Ahmed Mazrui mara moja, kwa sababu kuna taratibu za kukamata mtu, lakini lilofanyika ni uvamizi, uhuni uliofanywa na vikosi vya SMZ na vyombo vya dola kwa jumla. Sasa tunatoa wito Mazrui aachiwe mara moja. Kama hakuachiwa, litakalotokea mamlaka ndio itabeba dhamana. Na hili tulishasema zamani kwamba hao jamaa wana mpango wa kutukamata. Kwa hivyo wameanza Pemba na sasa hapa wameanza kwa Nassor Mazrui. Nataka niwaambie kwamba tuchukueni sote, tukapateni sote, lakini hamtowatoa Zanzibar katika lengo lao kabisa kabisa. Pamoja kwamba tunajua kwamba kazi kubwa wamekabidhiwa jeshi, ndio wao waratibu wa mipango yote haya, pamoja kwa wana vifaa, wana vifaru, wana kila kitu. Sasa hivi tayari naambiwa washazunguka uwanja ambao tutafanya mkutano wa hadhara kwa vifaru. Mbona Kimana Maita hawakwenda kuzunguka? Na kule kule kuna mkutano vile vile kama wetu. Kwa nini wajazungumze kwetu sisi? Kwa hivyo hili swala ni swala ambalo limepangwa kwa kuturutisha ili watekeleze lengo lao ati ya kulinda mapinduzi. Wazanzibari tuko tayari, tukamateni viongozi, lakini Wazanzibari hawarudi nyuma katika hili. Asanteni sana.